Sitishwa kufuatia hatua ya tume ya TSC kuwaondoa walimu shuleni humo. TSC ilichukua hatua hiyo baada ya kisa cha juma jana ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo alifurushwa kwa madai ya matokeo duni. Alan Ochanda yuko Isongo na sasa tunaungana naye moja kwa moja tufahamishe hali ikoje shuleni humo.
Na Yeri, kama tulivyotaja na tulivyoweza kuarifu juma zima, ni kwamba shughuli za masomo katika shule hii ya St. Gabriel Isongo hapa eneo la Mumias Mashariki zimeweza kutatizika na kuweza kusitishwa kufuatia kuweza kuondolewa kwa walimu 17 wale ambao wameajiriwa na tume ya walimu nchini TSC. Japo kuna wale walimu ambao wameajiriwa na ile bodi ya usimamizi yani BOM, ila wale 17 walioajiriwa na TSC wameweza kuondolewa, na hiyo ilichochewa na kisa ambapo msimamizi ama mwalimu mkuu wa shule hii aliweza kuondolewa kwa lazima juma jana kwa kisingizio ama kwa sababu ya matokeo duni ya mtihani wa KCSE. Kumbuka juma jana walimu, wazazi, jamii ya eneo hili, wale wahudumu wa bodaboda na wale wanafunzi waliweza kushirikiana, walinaswa katika video wakiweza kushirikiana. Wanafunzi walikuwa wanashangilia huku wale ambao ni wahudumu wa bodaboda na jamii ya eneo hili wakiweza kumlazimisha mwalimu mkuu wa shule hii na pia msimamizi wa masomo yani DOS kuweza kuondoka na kuweza kumuondoa kwa lazima kutoka katika shule hii, na tukio ambalo liliweza kuwahamakisha wale ambao ni miungano ya walimu KUPPET, KNUT na ile miungano ya wanaharakati ambao wameweza kushinikiza kuweza kuondolewa kwa walimu hao. Na hivyo TSC asubuhi ya leo ama jana jioni imeweza kuna baadhi ya walimu ambao tumezungumza nao wameweza kutuonyesha zile barua, wameweza kupewa uhamisho na kuweza kuhamia shule zile jirani za shule hii. Na hivyo ndani ukiangalia ni lango tu, tuko nje ya lango lenyewe, ila shughuli za masomo ndani tumekuwa ndani kwa sasa. Ule bodi ya usimamizi yani BOM wako ndani bado wanafanya wanazungumzia wale wanafunzi. Na pia katika shule ya msingi ndiko ambako kuna mkutano wa wazazi ama mkutano wa wale ambao ni TSC na pia wale ambao ni wazazi wa shule hii kuweza kupata mwafaka. Na hivyo tunaposimama hapa tunangoja ule pengine usemi kutoka kwa idara ama kutoka kwa mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi Bwana Jared Obiero, tuweze kupata usemi kutoka kwa ule usimamizi wa TSC eneo la Magharibi, tuweze pengine kupata mwelekeo ni upi iwapo wameweza kutoa wale walimu 17. Mustakabali wa wanafunzi upo namna gani? Pengine wao wakitueleza pengine wakiweza kurejesha walimu hapa ama itakuwaje? Kwa sababu pia iwe ni funzo kwa jamii, kwa sababu wanasema kwamba pengine kule kuondoa walimu itakuwa ni funzo kwa jamii, wanafunzi na wazazi, kuwa pengine matokeo ya shule ni juhudi za pengine kikosi kizima, si juhudi za upande mmoja peke yake. Na hata iwapo pengine matokeo yanakuwa duni, pengine suluhisho si kumlazimisha mwalimu mkuu na kuweza kumtoa kwa lazima jinsi ambavyo aliweza kutolewa, kwa sababu najua imeweza kuibua mdahalo, hisia mseto miongoni mwa wadau wa elimu, kwa sababu najua ni aibu. Kitu cha kwanza ni aibu, kitu cha pili pengine mwalimu yule pengine kisa hicho ama kitendo hicho hakitamuondoka akilini, na hivyo wenyewe wanasema kwamba itakuwa ni funzo kwa shule kote nchini.